Tumeyazungumza na tutaendelea kuyazungumza. Kwa sababu si jambo la kificho tena, huu mjadala hautakufa, hautaisha.
Kuna kipindi kulikuwa kuna minong'ono minong'ono kwamba umesema una orodha ya viongozi wa Chadema ambao wanataka kununuliwa ama wameanza kununuliwa.
Hapana, huyu aliyenifuata na kuniambia tukusaidie, ni wewe bwana, wewe ukiacha haya maneno mimi nitakusaidia tu. Aliniambia mbona nimewasaidia watu fulani, nimemsaidia huyu, kanipa orodha ndefu tu. Sasa kwa hiyo ilikuwa ni namna nafikiri ya kuniambia sasa wewe unabaki peke yako, mjinga wewe, shiriki. Kama ni kifo cha wengi harusi.
Kwa hiyo amekupa orodha
Alipa majina ya watu wengine, pa fulani nimempa fulani, nimempa fulani.
fulani, mbona amekubali?
Ndio hivyo. Sasa kwa hiyo mheshimiwa wala usinani.
Mheshimiwa Tundu Lissu, unadhani wewe ni hatari ndani ya chama cha Chadema? Labda ni kiongozi ambao unaogopewa na vyama vingine ndani ya Chadema?
Sijui. Hatari ndani ya Chadema, nafikiri wanachama wa Chadema wananipenda sana, ndio maana wamenifanya makamu wao wa mwenyekiti. Kwa hiyo hatari ndani ya Chadema kwa wanachama wa Chadema nafikiri wala. Nje ya chama, kama kuna mtu anafikiria mimi ni hatari, atakuwa anafikiria ni hatari kwa sababu tu ya misimamo yangu katika mambo ambayo yanajulikana kabisa. Mimi sijawahi kuwa na kwenye masuala ya umma, msimamo wangu umekuwa imara kabisa kwenye mambo mengi tu. Sasa hiyo consistency, hiyo kuto kutetereka kwenye msimamo, kama kuna watu wanafikiri ni mimi tishio, ni tishio kwenye hilo, kwamba mimi sio mtu wa kupinda pinda nikiwekwa sawa. Sasa kwenye hilo labda watakuwa sahihi.
Kuna fununu fununu pia kwamba unataka kuanzisha chama chako. Kuna ukweli, umewahi kufikiria kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi kufikiria kitu kama hicho. Na nitakwambia ukweli, nitakwambia kwa nini. Kwa sheria zetu zilivyo, huwezi ukaanzisha chama bila kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kwenda kuomba usajili. Na mimi kwa sababu ya misimamo yangu kwenye mambo mbalimbali ya nchi, na kwa sababu ya misimamo yangu juu ya ofisi ya msajili mwenyewe, kwa sababu I'm on record, nimesema kwamba hii ni ofisi ambayo haihitajiki kabisa kabisa. TANU, chama cha TANU kilichotuletea uhuru kilianzishwa na kuandikishwa chini ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, chini ya Societies Ordinance ya wakoloni. Kilikuwa chama cha siasa, lakini hakuwa na sheria ya vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa ni civil society, ni mashirika ya kijamii. Huu utaratibu wa kuwa na msajili anafanya ni namna ya kuweka udhibiti dhidi ya wapinzani. Na sheria yetu ya vyama vya siasa ni sheria ya kudhibiti vyama vya upinzani. Ni hivyo. Na ndio maana tangu ilipotungwa mwaka 62, msajili wa vyama vya siasa siku zote anahangaika na vyama vya upinzani tu. Awe ni Jaji Liundi, awe ni Jaji Tendwa, awe ni Jaji Mutungi, awe ni Shosi Nyahoza, wote siku zote wanahangaika na vyama vya siasa, vya upinzani, kwa sababu Hiyo ofisi na hiyo sheria ilitungwa kwa ajili ya hivi vyama vya upinzani. Watu wanafikiria nikisema hivyo wanafikiri nazungumza tu maneno ya kisiasa. Ukiangalia ile sheria, CCM haijasajiliwa na msajili. Sheria inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kitahesabika kuwa tayari kimeshasajiliwa kwa mujibu wa sheria hii. Unanifahamu? Kwa hiyo CCM imesajiliwa by operation of the law. Sisi wengine wote tumeenda kupanga foleni kwa msajili na makaratasi ya wanachama na nini na kuomba usajili. Sasa nilikuwa nazungumzia juu ya hayo maneno ya mimi kuanzisha chama.
Kuanzisha chama.
Mimi nianzishe chama alafu Jaji Mutungi akisajili, itabidi tusubiri karne nyingine. Kwa hiyo wala sijafikiria kufanya hivi.
Naam.
Na sijafikiria kuhama Chadema. Sababu muhimu ni hiyo. Sijafikiria kufanya nini? Sijafikiria kuhama Chadema. Kwa sababu unaanza kufikiria kusajili chama kama nyumba ulimo, unaona kwamba hapa hapafai tena. Kwa hiyo sijafikiria habari ya kusajili chama cha siasa.
Kwa hiyo bado unaona Chadema ni sehemu sahihi ya kuendelea kuwepo.
Chadema ni sehemu sahihi. Ni chama sahihi cha siasa ambacho kwa malengo yake, kwa itikadi yake, kwa misimamo yake itaipeleka nchi hii mbele sana kuliko ambavyo imekuwa katika miaka hii ya CCM. Hiyo haina maana kwamba hiki ni chama cha malaika. Haina maana kwamba hiki ni chama kisichokuwa na mawaa kabisa. Ni chama kilichoanzishwa na binadamu, kinaongozwa na binadamu, na binadamu sisi tuna mambo mengi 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 mengi. Tunakosea. Mara nyingine tunakosea makusudi, mara nyingine tunakosea kwa kutokujua, mara nyingine tunakosea kwa sababu ya uzembe. Tunakosea. Ni chama cha binadamu. Malengo yake ni malengo mazuri, kina viongozi na wanachama wazuri. Tunahitaji kuhakikisha kinabaki kizuri. Yes.
Kumekuwa na tafsiri kwamba Chadema mnafanya siasa za fujo na uchochezi. Wewe ni makamu mwenyekiti wa chama hichi,
Nilikuwa sijawahi kufuatwa na mtu akaniambia anipe hela ili nisiwe na msimamo fulani, ili niache kusema sema. Mara hii nimefuatwa. Ndio maana ilibidi nikakemee hadharani. Kama wanaweza kunifuata mimi nyumbani, wakakaa wananiambia tuko kama mimi na wewe hivi, takuwa ni peke yangu kweli? Nilijiuliza maswali mengi sana. Na kwa hiyo nilipoenda kusema, sikwenda kuropoka kwenye mkutano wa hadhara wa watu maelfu na anasikilizwa na mamilioni. Sikwenda kuropoka. Kuna tatizo, na hili tatizo linahitaji lisemwe hadharani ili lisikichafue chama chetu.
na waliokufuata ni kwamba walikuwa wanataka uondoke ndani ya Chadema.
Hapana, hapana, hapana. Badilisha msimamo. Natusema sema sana. Yaani wewe kwa nini unapoozwa?
Kupoozwa.
Punguza ukali. Tusaidiane. Tutakusaidia. Hangaika hangaika, huna gari, huna nini. Kwa hiyo vitu vya aina hiyo. Na hiyo ni mbaya sana. Ukiwa na, hebu fikiria tu, tunagombea nafasi, tunagombea uongozi, tunataka tuwe marais. Ukiweza kupoozwa namna hiyo katika nchi yenye matatizo kama hii, watu wanapata haki. Kwa hiyo nilifikiri kama yani wamekuwa wana confidence kubwa sana. Mpaka kunijia na mimi, hiyo confidence ni kubwa sana.
Sio kwamba naona mmelegea legea.
Nafikiri wanadhani tumelegea legea. Sasa kama tumelegea legea, ngoja tumfuate na huyo nani mpiga kelele wao mkuu.
Naam.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.